والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi ula. Wa amma mawdu'u khutbatina al-yawma unwanuha yaqul khutbatu Iblis fi nari jahannam. Ama maudhui ya khutba yetu anwani yake inatuambia khutba ya Iblis akiwa mimbarini Jahannam. Naam, inna Iblis al-la'ina sayas'adu ala al-minbar. Lazima tuelewe hilo. Iblisi, laana za Allah ziendelee kumshukia, iko siku atapanda juu ya mimbar na kutoa khutba. Fa aina al-makan wa aina az-zaman wa ma huwa mawdu'u khutbatihi wa ma kayfiyatu Ibn Kathir, tafsiri yake iliyo maarufu Tafsiru al-Qur'an al-Azim, Sura Ibrahim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu baina ya waja wake siku hiyo, waumini wamekwenda kupumzishwa katika pepo na makafiri na wanafiki watakwenda kupelekwa katika ngazi za chini za moto. Atasimama Iblisi ndani ya moto wa Jahannam khatiban, hali ya kuwa anawatolea khutba hawa viumbe wenzake. Hawatakuwa msikitini siku hiyo, khutba itakuwa inaunguruma ndani ya Jahannam na wote wanamsikiliza kiongozi wao Iblis. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, liyuzidahum husnan ila husnihim, khutba yote itakuwa ana lengo lake kuwazidishia huzuni juu ya huzuni walionao na kuwaruka futi zaidi ya 1000 na kuambia, wewe fulani, mimi unanijua, sura yangu ulishawahi kuona mpaka unanilaumu mimi ndio nimekuleta humo motoni? Ilaumu nafsi yako wala usinilaumu mimi. Sura Ibrahim aya ya 22, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari hizi pale aliposema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Hukumu ya Allah itakapopita, atasimama shetani Ibilisi na atasema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Allah atakapohukumu, shetani sasa yeye ndio akapelekwa motoni na wenzake, atasimama atawaambia, enyi wanadamu, enyi viumbe wote kwa ujumla, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika ya Allah alikuahidini ahadi ya kweli kabisa ulimwenguni kupitia kwa mitume wake, kupitia katika Qur'ani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi mengi, ahadi iliyokuwa ya kweli kabisa. Ndugu Muislamu, Ibilisi nahisi sasa anataka kuingia kwenye khutba yangu, tayari anataka kuwatoa kwa sababu leo nataka nimfichue. Matokeo wote mnageukia, mnamtazama mtu ambaye ana matatizo. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, kasimama juu ya mimbar. Allah aliyekuahidini ahadi ya haki kabisa. Wa wa'adtukum, nami nimekuahidi ahadi ya feki. Fa akhlaftukum, lakini haya niliyoahidi mimi sikuwa na uwezo wa kukupeni. Wama kana li alaykum min sultanin, mimi hakuna mtu ambaye nimempa hoja zilizo wazi mpaka mkanifuata. Hakuna niliyomshika shati nikamtoa kwenye kheri nikamleta katika shari. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi kazi yangu nilikuwa natoa wito tu, nanyi mlikuwa mnaitika wito wangu. Fala talumuni walumu anfusakum, mimi leo msinilaumu, muilaumu nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi leo sina uwezo wa kuwaokoa katika adhabu hii. Wama antum bimusrikhiyya, wala nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi katika adhabu hii.
Dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya madhalim ndio siku hiyo watakuwa na adhabu kali kabisa. Ni Iblis al-La'in atasema alikuwa anatumia sauti yake kuwaita watu kupitia katika miziki ambayo wafuasi wake wamekuwa wengi kuliko wafuasi wa dini, kupitia katika Yanga na Simba ambao wafuasi wao ni wengi zaidi kuliko wafuasi wa Allah jalla fi'ala. Nilikuwa na pamba, nanyi mlikuwa mnakubali. Kuna kati yenu anayefahamu sura yangu? Mlikuwa mnanisikia tu Iblis, Iblis. Hakuna mtu ambaye nimewahi kumshika shati. Msinilaumu, ilaumuni nafsi zenu. Sina uwezo wa kuokoa na adhabu ya leo, wala nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa na adhabu hiyo. Wote leo tutakula sahani moja, tutabanana humo humo, hakuna kutoka ndugu zangu. Na nafarijika kukuta tuko wengi, nahisi kama ninapata nafuu ya adhabu. Ndio sera ya Iblis, ndio khutba atakayoitoa ndani ya Jahannam, waliyadhu billah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kabla siku ya tukio, kabla ya kutoa maneno hayo, tayari ametupigia picha halisi sisi tuwe makini na huyu bwana ambaye maasi zote yanayotendeka katika ulimwengu sababu kuu ni yeye, ikisaidiana na nafsi. Na ndio maana Ramadhani, mwezi mtukufu unapoingia, Mtume anasema mashetani wote hufungiwa ili watu wabaki peke yao, kishawishi kisiwepo, ili watu waweze kufanya ibada, watumie fursa ya Ramadhani. Lakini Ramadhani inaingia na maovu yanatendeka. Ndio mwezi wa kucheza pool, ndio mwezi wa kucheza domna, ndio mwezi wa kucheza karata, ndio mwezi wa kukesha na kukesha katika mambo yaliyokuwa ya shari. Jiulize, huyu bwana kafungwa na minyororo, yupo mbinguni, vipi kulikoni? Elewa kwamba yuko shetani mdogo, nafsi, inna nafsa la amaratun bisuu. Nafsi kama nafsi haina nguvu ikiwa haipati kampani kwa Iblisi. Na imekuja hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika yake hivi sasa amechoka, ni babu kizee, amejenga arshi yake katikati ya bahari, ana watoto askari, askari wake ndio wanaofanya hii kazi sasa ya kutupotosha. Hao wote unaona wamepotea, vijana wa Kiislamu walioelemea katika dunia na starehe zake zenye kudanganya, waliopuuza Mtume Muhammad, waliopuuza mpaka misikiti. Hawa shekhe si yeye bwana mkubwa, bali watoto wanafanya hiyo kazi. Atakapoona sasa kuna mtu hawezekani, ndipo yeye anafunga safari kwenda kumshawishi. Ananyanyua miguu yeye, lakini inawezekana kwa mwaka mara 10 au 20, mpaka atakapoona watoto waliopewa kazi, pampate fulani bin fulani, umtie msukosuko fulani. Basi akishindwa, watoto wakishindwa, wakabadilishana, mzee mzima anakwenda mwenyewe. Kwa zama hizi nadra sana kutoka, kwa sababu watoto wake tu sisi wanatuweza. Wakati wa Abu Bakar na Umar, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, hao yeye ndio walikuwa anakula nao sahani moja. Sasa inapofika baada salati al-isha, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo watoto wanakwenda kupeleka ripoti ya kazi walioifanya kutwa nzima. Atakayesema leo nimemgombanisha baina ya Muhammad na Hasan, ugomvi mpaka wamepigana na hawatosemeshana, anapata zawadi nono. Atakayesema leo nimehakikisha mpaka mke amepewa talaka, huyu anakula zawadi nono. Wanapeleka ripoti kwa babu yao, kwa kiongozi wao, rais wa matawuti katika ulimwengu. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akhbar.
Karimi anna iblisa aduwwun lana. Ndani ya Suratu Fatir aya ya 5 hadi ya 6 anatuambia, enyi Waislamu, hakika adui wenu nambari moja katika ulimwengu huu ni huyu Ibilisi. Aya ya 5 hadi aya ya 6 katika Suratu Fatir, pale aliposema ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Enyi watu, hakika ahadi ya Mola wenu ni ya haki, basi maisha ya dunia yasiwadanganye, na Ibilisi ambaye mdanganyaji mkubwa kabisa asiwadanganye. Hakika ya shetani kwenu nyinyi ni adui aliyo wazi, basi nanyi mfanyeni adui. Kwa sababu gani? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hakika anahakikisha kundi lake, anawaita na kuwalingania waende pamoja katika moto wa Jahannam. Wa'lamu ayuha almuslimun inna iblisa yuharibuna wa lam yatruka muharabatana ila an taquma as-sa'ati, ila an taquma as-sa'atu. Hakika ya Iblis anatupiga vita na hatoacha kutupiga vita mpaka kiyama kisimame. Walaqad nahana Allahu ta'ala an nattabi'a khutuwatahu. Allah subhanahu wa ta'ala ametusemesha kama watu wa imani na ametuambia chungeni, tahadharini msije mkapata nyayo za Iblis. Katika Suratu An-Nur aya ya 21, Abdullah ibn Mas'ud anasema, mtakaposikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, tegeni vizuri masikio. Ama kuna kheri anataka waelekeze muitende, au kuna shari anataka watahadharishe msije mkaitenda. Sasa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Enyi mlioamini, nadhani ndio hao wanaotazama, msifuate nyayo ya shetani. Hakika yoyote atakayefuata nyayo za shetani aelewe ya kwamba shetani yeye kazi yake anaamrisha maovu na machafu. Fa inna iblisa huwa sababun fi isyani rabbil alamin. Iblisi ndio sababu ya kuasiwa kwa mlezi wa ulimwengu Allah. Wa sababun fi intishari munkarati, ndio sababu kuu maovu kuenea katika ardhi ya Allah. Wa sababun fil udwani baina nasi, na ndio sababu kuu uadui uliopo baina ya Waislamu wenyewe katika zama hizi. Mtu anaweza akamchukia muumini mwenzake, anaswali sala tano, anajitahidi katika masala mengi ya kidini, anamchukia huyo, sababu hazieleweki. Hapo hapo jirani yake, rafiki yake, mfanyakazi mwenzie, pengine haswali sala tano au si Muislamu kabisa, lakini wanasema ni besti wake, sijui kampendea nini huyu, alafu yule kamchukia, sababu ni nini? Iblis anafanya kazi.
3 katika sura Al-Isra anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wachunge ndimi zao, wazungumze maneno yaliyo mazuri daima. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, shetani anatafuta wapi atapata pointi katika maneno yenu ili aweze kuwasha moto, atie petroli, atie na dizeli humo. Alafu anatuelezea kwa nini shetani anafanya hivyo. Inna ash-shaytana lil-insani, inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina, hakika shetani ni adui aliyo wazi kabisa kwa wanadamu. Iblis raisu at-tugha, raisi wa mataghuti ulimwenguni, wa awwalul kafirin, kafiri wa kwanza katika ardhi, katika ulimwengu, wa qaidu ahli an-nari fi an-nar, kamanda wa watu wa motoni motoni, kiongozi na mwenyekiti na katibu motoni ni yeye. Laanahu Allahu min fawqi samawati, Allah amemlaani laana kutoka mbingu ya saba. Wa anzalahu min fawqi at-tabaqati, na Allah amemteremsha kutoka ngazi ya juu kabisa huko mbinguni. Na ndani ya Qur'ani sehemu saba Allah ameeleza namna alivyokuwa anamchallenge Rabbul Alamin, mmiliki wa ulimwengu, mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Iblis anafanya ligi na Allah. Ndani ya Qur'ani sehemu saba. Sehemu ya kwanza ndugu Muislamu, Suratul Baqara, Suratul Al-A'raf, Suratul Hijr, Suratul Isra'i, Suratul Kahfi, Suratul Taha na Suratul Sad. Ama nikiwaleta katika Suratul Al-Baqara aya ya 34 hadi 35, 36, anasema Subhanahu wa Ta'ala, anatuelezea sisi habari huko mbinguni yaliyojiri. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Kumbukeni Allah alipowaambia malaika msujudieni Adam, wote wakatii amri ya Mola wakamsujudia Adam, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi aba, wazi wazi alikataa, wastakbara, na akathubutu kuleta kibri mbele ya Rabbul Alamin, wa kana minal kafirina, akawa miongoni mwa makafiri kabisa. Ama katika Suratul A'raf aya ya 11 na kuendelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia jinsi alivyotuumba. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaika isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin. Hakika tumekuumbeni katika umbile iliyo nzuri kabisa, tukakupeni sura iliyo nzuri kabisa, mpaka wengine wanafikia hatua wanajiita mahandsome kwa sababu ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika viumbe alioumba akasema mwanadamu ndio nimemuumba katika umbile zuri. Katika sura Tin habari aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile iliyo nzuri kabisa. Sasa baada ya kutuumba akatupa sura iliyo nzuri, kisha akamwambia malaika.
Msujudieni Adam. Wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi hakuwa tayari kuwa miongoni mwa wale waliosujudu. Sasa Rabbul Alamin anamsemesha Ibilisi, na taban hakuwahi kumuona na hawezi kumuona. Ikiwa Muhammad ibn Abdullah alipokuwa na Mi'raji na hakumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili zilizo wazi katika vitabu vya ulamau ahli sunnati wal jamaa. Tayib, Allah anasema qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtani min tin khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akaambiwa Iblis, kipi kilichokuzuia ukakataa kusujudu hapo nilipokuamrisha, pale nilipokuamrisha, bila ya haya, wazi kabisa, kwa kinywa kipana kabisa, nasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Walidhalika ittafaqa ulamauna alajillau, ulama wa Kiislamu na jumhuru ahli ilmi wamekubaliana Iblisi kilichompa kibri ni ule umimi. Kila sehemu anasema ana, mimi ni mimi. Na wapo watu wenye umimi umimi katika Waislamu wa zama hizi. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Alafu angalia ushahidi anaotoa kwa ubora wake. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tin, na umemuumba kutokana na udongo. Hakusema wa khalaqtahu min turabin. Kuna tofauti baina ya turab na tin. Turab ni mchanga wa kawaida, tin ni mchanga uliochanganyika na baadhi ya mambo, mchanga wenye harufu mbaya kabisa. Swali inaweza ikaja, ikiwa kaumbwa kutokana na moto, vipi jahannam adhibiwe kwa moto? Jawabu la swali hili, sisi sote tumeumbwa kutokana na udongo. Je, mtu akichukua udongo uliokauka hata kukutandika nalo usoni, unaumia? Uumii? Unaumia. Vipi udongo na udongo, mbona unaumia? Asli ilikuwa ni udongo, lakini mwili wako sasa si udongo, ni nyama, mifupa na damu, unaumia. Naye kwa vile vile ataumia kwa moto kama wewe ulioumbwa na udongo, jinsi utakavyoumia ukipigwa na udongo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotamka maneno hayo akamshusha, akamwambia qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, toka, shuka katika mbingu, hupaswi wewe kuleta kibri ndani ya sehemu hizi takatifu. Na si kushuka tunakutoka na kufukuzwa. Fakhruj innaka minas saghirin, toka humu ndani hajakuwa ni mdogo dhalili kabisa. Hana aibu, kapeleka ombi lake kwa Allah kwa yote aliyoyafanya. Asema qala anzirni ila yaumi yub'athun, basi nina ombi moja, pamoja na ushamaa kunifukuza kwenye raha mbingu tena simo, sasa nakwenda kwenye matatizo na shida, lakini na ombi moja, unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa niwe hai. Hii A'raf inaonyesha kamkubalia hilo, lakini katika sura zinazokuja haikuwa hivi, imekuja kwa sigha nyingine. Akamwambia innaka minal mundharin, umepata hilo unalotaka, nitakupa muda huo, nenda. Sasa baada ya kushukuru, kaleta jeuri na anajifanya anataka kumkomboa Mungu, yaani kwa lugha ya Dar es Salaam anamchimbia mikwara. Angalia sasa mikwara hiyo, anasema fabima La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Kwa kuwa ushanihukumu mimi kuwa mkafiri, mtu wa motoni, na umenilaani, basi na mimi nakuahidi nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Nitakaa katikati ya njia iliyonyoka. Kila anayekuja anamwambia kulia, kushoto, si huku, na wapotosha. Na si hilo tu, thumma latiyannahum min baini aydihim, nitawajia mbeleni katika kuwazuia na kuweka pazia mbele ya macho yao wasione habari zako na muujiza zako na dini yako. Wa min khalfihim, na nitakwenda mpaka nyumani, nitawakalia kwa nyuma. Wa an aymanihim, na kuliani. Wa an shamailihim, na nitawakalia kushotoni. Muislamu, naomba uwe makini. Ahadi anayemwahidi Rabbul Alamin atahakikisha kutuzunguka na kutafuta kila aina ya vitimbi alete matatizo kwa sisi, ili mradi tukose radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho anamwambia wala tajidu aktharahum shakirin. Allahu Akbar. Na nitahakikisha wengi wao hawatakuwa wenye kukushukuru. Allahu Akbar. Sadaqta ya kadhab, umesema ukweli ewe Ibilisi mwenye sifa za uongo. Siku zote neema alizotupa Allah hatuangalii. Hakuna aliyekaa katika sisi akasema mimi ndio tajiri nambari moja ulimwenguni kwa neema alizonipa Allah. Neema ya kuwa Muislamu, neema ya kuongozwa kutimiza sala tano na ibada zingine, neema ya kukubali kusilimu amri mbele ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad. Watu hawaoni hizi neema, watu wanafikiria dunia. Matokeo anaona hakuwahi kuwahi kunineemesha mimi, nitapiga vita mpaka wengi wao hawatakuwa wenye kukushukuru. Sasa Allah baada ya kumaliza alimpa chance, na hii ndio inatakiwa mtu amalize hayo anayotaka, msikilize upate faida. Kisha Allah akamwambia qala khuruj minha madhluman madhura, toka humo ndani hajakuwa mwenye kupata hasara, mwenye kudhalilika, utakayejuta na wewe. Laman tabi'aka minhum, nami nasema yeyote atakayekufuata, la amla'anna jahannama minkum ajma'in, nitawajaza katika moto jahannam wewe na wafuasi watakaokuwa tayari kukufuata. Hii ni suratu Al-A'raf. Njoo sasa katika suratu Al-Hijri aya 28 hadi 44. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun bashara, inni khaliqun basharan min salsalin min hama, min salsalin min hama'in masnun. Kumbuka Mola wako alipowaambia malaika, enyi malaika, hakika yangu nitataka kumuumba mwanadamu kutokana na udongo wenye harufu iliyo mbaya. Hii inakutosha ujue asili yako ni nini wewe. Anta min at-turabi wa sataudu ila turab, umetokana na udongo na utarudi katika udongo. Acha kiburi, udongo wenye kunuka. Sasa anawaambia kabla hata kumuumba, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nitakapomsawazisha nikamuumba nikampuliza roho, basi nataka wote mumdondokee mumsujudie Adam. Angalia malaika walipokuwa watiifu, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Malaika fasajada almalaikatu An yakuna ma'a sajidin, kakataa katu katu kuwa yeye miongoni mwa wale waliosujudu. Allah akamuuliza, qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, akamwambia Iblis, kipi kilichokuzuia wewe ukashindwa kuwa miongoni mwa waliomsujudia Adam? Akasema, qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsal, khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, sipaswi mtu kama mimi kumsujudia mtu uliyomuumba kutokana na udongo wenye kuruka. Ndio hoja yake. Sasa Allah akamwambia, qala fakhruj minha fa innaka rajim, akamwambia toka humo ndani mbinguni, hakika yako wewe ni mwenye kufukuzwa. Wa inna alayka al-la'nata ila yawmiddin, na una laana yangu mpaka siku ya mwisho. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun, akasema ewe Allah, pamoja na kunilaani na kunihukumu, nipe muda basi mpaka siku watakapofufuliwa. Angalia sasa hapa anaweka wazi muda aliopewa si kama alivyotaka. Qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, nitakupa muda na nitakuvumilia, lakini katika muda ambao nimeupanga mimi, muda maalum. Pamoja utakuwa wa mwisho mwisho kufa, lakini lazima na wewe ufe. Sasa anasema tena, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard, kutokana na kunihukumu kwangu kwa upotevu nitahakikisha nitawapambia ardhi, nitawapambia ulimwenguni, nitawapambia vitu vingi. Amefikia hatua kiasi ambacho mke wa ndoa humuoni tena mzuri, mke wa ndoa humuoni tena tamu. Unaona sasa mashangingi wa mitaani ndio wazuri zaidi na ndio watamu kuliko mke wako wa ndoa. Habari za Iblisi nzito. Wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapotosha wengi wao wote, na si wote. Kisha akaleta istithnai kwa viumbe maalum ambaye mwenyewe kasarenda na kanyanyua mikono miwili kwamba hawa siwawezi kuingia. Angalia kina nani hawa? Illa ibadaka minhumul mukhlasin, nitakaoshindwa mimi ni hao waja wako ambao wewe umewatakasa. Almukhlasin bifathi lam, kanu mukhlisin bikasri lam, faja'alahum Allahu mukhlasin, walikuwa wana utakaso, wanafanya mambo yao kwa dhati, wako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Allah sasa akawapandisha daraja, akawafanya kuwa waliotakasika, akawatakasa mwenyewe. Sasa Allah akamwambia, qala hadha siratun alayya mustaqim, hii ndio njia yangu iliyonyoka. Nani anamwahidi? Anamwambia, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, nami nitakuhakikishia huna pawa ya kuweza kuwa control waja wangu unavyotaka wewe. Mamlaka hayo siko tayari kukupa nani, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale ambao wataamua kukuchagua wewe, hao nitakuachia, lakini wale watakaomchagua mie nitahakikisha hutowafikia na wao. Chagua sasa, kulia au kushoto, kazi kwako. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Wale watakaokuwa tayari kumchagua Iblisi. Akasema wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, na hakika jahannam ndio ahadi yenu wote kwa ujumla. Kisha akaelezea jahannam inavyotisha, kisha akaelezea jahannam ilivyokuwa pana, akasema laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Jahannam ina milango saba na kila mlango una habari zake, kila mlango una watu wake. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi ilivyokubwa. Tusije tukasema kwamba milango saba tu tukafikiria sawa na milango wa msikiti, kwamba hapa tukisema wote tutoke tutabanana na tutavunja mlango. Hauko hivyo. Ndugu Waislamu, hii ni Suratul Hijri. Sasa nakuleteni katika Suratul Israi aya ya 61 hadi 65, habari nzito. Sasa hapa Iblisi anamwaga sera zake, na leo naishi na nyinyi katika bahari ya Qur'ani tukufu, na ndio maana mwanzo wa khutba mpaka hivi sasa hatujasikia hadithi ipo katika Sahihu at-Tirmidhi au ipo katika Jamiu ya Tirmidhi ya Albani au wapi. Tunaishi ndani ya Qur'ani tukufu. Sura Isra 65 hadi 60, 61 hadi 65. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis qala aasjudu liman khalaqta tina. Kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakasujudu wote isipokuwa Iblis. Akasema hivi mimi, tena kwa alama suali, hamzatul istifham, hivi mimi kama mtu kama mimi. Kwa vijana Dar es Salaam wanasema anajifagilia. Sasa ajifagilie, ajipige deki, lakini jahannam atakwenda, atake asitake. Mimi anamwambia Mungu ndio kumsujudia mtu aliyomuumba kutokana na udongo. Kisha hapo ndio kafichua siri yake, kipi kilichompelekea yeye na Adam hawajuani, ndugu zangu, ndio mara ya kwanza anamuona. Sasa ukimwona mtu hamjui mtu alivyo, alafu anajifanya anamuelezea kwamba iko hivi iko hivi, hamjui. Akiulizwa umewahi kukaa dakika 10, anasema hata. Ujue huyu anapata sura ya Iblisi. Iblisi hamjui Adam, ndio mara ya kwanza akamuona. Kipi kilichompelekea tu automatically kaamua kumchukia Adam? Husda. Ndio hii ulama wanasema dhambi ya kwanza kabisa aliyoasiwa Allah katika ulimwengu ni husda, kwa sababu Ibilisi alimkusudu Adam, kaingiwa kila kinyongo na wivu, kwa nini amemtukuza Mungu kuliko mimi? Hapa ndipo anaweka wazi, asema qala araaitaka hadha alladhi karramta alayhi la in akhartani ila yawmi alqiyama la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Nasema hivi, huyu Adam unamtukuza kuliko mimi, kwa hasira za hali ya juu. Kumbe tunapata siri, sababu ya ugomvi, Ibilisi alikuwa na kinyongo. Sasa mtu aliyopandishwa na Allah, wewe huwezi kumshusha. Tayari Adam kashakuwa juu, akina Jibril na watukufu wote wamemsujudia, wewe nani sasa? Anasema huyu ulimtukuza kuliko mimi, nataka unipe muda mpaka kiyama nihakikishe yeye na watoto wake niwapige vita, wengi ni wateke isipokuwa wachache tu. Sasa Allah anamwambiaje? Qala dhahab faman tabi'aka minhum, akanenda yeyote atakayekufuata katika wao, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura.
Roma ni miziki na nyimbo. Si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa riziki mafungo saba. Wapi umepata riziki mafungo saba? Sauti yake sasa kidedea. Ukisikia kidedea, pana sehemu ya kucheza watoto wa Ibilisi, na mswaliji wa sala tano anakwenda kumtazama mwenzie aliyekuwa mapaja wazi, mwanaume mwenzie. Na wote mnajua tukio lililotokea. Moja katika masiku nilitoa khutba hapa kuzungumzia watu watano wasiofaidika na khutba, nikaja nikawagusa wapenzi wa football, wakaonyesha kuchukizwa, wawili wakanyanyuka ndani ya msikiti huu na kuchukua viatu vyao na kutimka, kisa Manchester United imewataja ndani ya mimba, timu ya Iblis. Sasa Allah anakwambieni kwamba mpira ni tabia ya Iblis. Mpira ni katika upuuzi uliokuwa wazi kabisa. Haiwezekani mapenzi ya mpira yakaingia katika nafsi ya mwanadamu alafu Allah akawa mule mule katika nafsi ile, lazima mmoja atatoka. Na Allah akakuleteni mtihani wa Waislamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, Qur'an imedhalilishwa. Na wallahi na hapa kwa utukufu wa Allah katika kufikisha kwangu ujumbe siku zile, Muislamu mmoja mswaliji wa swala tano amekubali kwenda kuangalia timu yake ya Simba. Anasema kwa Simba uniambii kitu, na Simba atakung'ata ndani ya moto wa Jahannam. Anasema nitachukua makapenda futa, nitaingia tu. Hakuguswa na kul huwallahu ahad. Na mwenye kumpenda Allah na mtume wake waligawa zile kadi na kunipatia mimi tiketi kibao kwamba hizi zichome. Kweli tunapenda Simba na Yanga, lakini mbele ya kul huwallahu ahad bana hawana nafasi. Hawa ndio wenye imani. Mwingine nampate nipatie tiketi sana, hata sikupi, lazima niende, nimetoa gharama. Msikitini maisha yake hajawahi kutoa 5,000 aliyoitoa katika kununua kadi ya shilingi 3,000 au 5,000 au 10,000 ya VIP. Msikitini anatoa zile chenji chenji shilingi 100 na 200. Kwenye puuza anatoa. Mbona kesi nyingi? Mbona kesi kubwa mbele ya Allah? Angalia sasa uwanja unavyojaza watu, zaidi ya watu 60,000. Njoo msikitini veterinari hapa, Kishki akivusha dakika 10 tu kelele zitaanza. Wakati kule ikifika dakika 90 ya kufungana, wanaomba iendelee, wapewe 30 ya ziada. Allahu Akbar. Iblisi kiboko. Nisitoke nje ya hotuba yangu, hizi habari zina muda wake. Wateke unaowataka katika waja wangu kwa kutumia sauti yako. Akili kichwani mwako Muislamu, sauti ya Ibilisi ni nini? Rejea katika tafasiri ya ulama ummati. Waajlib alaihim bikhailika wa rajlika, wafate kwa mnyama wako, farasi wako, wafate kwa miguu au kwa kipando, washirikiana nao katika mali, washarikum fil amwali wal auladi, shirikiana nao katika mali na watoto, waiduhum, na waahidi mengi tu, wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, shetani hakuna anachoahidi isipokuwa upuzi tu. Sasa asilimia 99.9 ya wenye mali, Ibilisi ana fungu lake mule ndani, na ndio maana katika jambo la Allah wagumu kutoa, na mpaka watakuja kutoa watazungusha watu, si mchezo. Na mtu ana timu yake ya mpira ya kwake mwenyewe binafsi, haihusiani na mtu yoyote, ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Na ukiambiwa anatoa dola kadhaa kwa mwezi kuwalipa wale, hakuwahi kukaa akafikiria kuna walimu wanasomesha Qur'an tukufu, wanaishi vipi? Basi nipunguze kesi kwa Allah, niwatafute na hao, nimlipe kila mwalimu 100,000 ala hisabu. Hakuna aliwaza. Dunia tu, jurusha utakapojurusha bwana mkubwa, lakini Rabbul Alamin atakapokutia mkononi umekwisha. Wapambe wataishia kaburini tu mule ndani, wewe na amali zako utaonyeshwa moja moja uliyofanya. Iblisi anafanya kazi kubwa kabisa. Ndugu Muislamu, njoo katika Sura Al-Kahfi aya ya 50. Hapa ndio anaweka wazi Iblisi hakuwa malaika. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana Suratul Kahfi alikuwa miongoni mwa majini, hakuwa malaika. Akapinga amri ya Mungu wake. Allah anakwambia afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, hivi mnamfanya Ibilisi na watoto wake na familia yake mnawafanya kuwa ndio wapenzi wenu kuliko mimi Allah? Wa hum lakum adu, hajakuwa ni maadui wazi kwenu nyinyi. Bisa lidhalimina badala. Ndugu Waislamu, Allah anasema alikuwa miongoni mwa majini, hakuwa malaika. Lakini uslubu wa lugha ya Kiarabu inapozungumzia watu 99 na mtu mmoja, huwa wanachukuliwa wale walio wengi. Na kupeni mfano tu, msafara wa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametoka katika jiji la Dar es Salaam wamekwenda Arusha, kuna mikutano. Ukisikia msafara wa mawaziri, si mawaziri watupu tu, hapa kuna makatibu, sawa eh? Kuna masekretari, kuna ulinzi, kuna nini. Mbona hawakutajwa hao? Wanatajwa wale waliokuwa waheshimiwa, na Allah hawataja wale waheshimiwa ambao ni malaika, yeye hana heshima yule. Sasa msafara umeenda, wakati wa kurudi msafara wa mawaziri walipata matatizo njiani. Mfano ulio hai na kupenda, katibu wa waziri wa wizara fulani katika ajali iliyotokea kavunjika mkono. Taarifa za habari nasema kuna taarifa hivi punde imetufikia, msafara wa mawaziri ukiwa unarudi kutoka katika jiji la Arusha kurejea Dar es Salaam katika kikao chake, njiani walipata matatizo na fulani bin fulani, katibu wa wizara fulani kavunjika mkono. Mbona mwanzoni wakati wanaondoka hawakutajwa makatibu? Kaja kutajwa wakati matatizo yamejitokeza. Na ndio maana Allah aliposema aliwaambia malaika wote, kwa sababu mbingu ya kwanza mpaka ya saba ni malaika watupu, jini moja tu Ibilisi peke yake. Hakuwa na haja kusema kumbukeni Mola wenu alipoambia malaika na jini moja msujudeni Adam. Kamtaja Ibilisi baada ya kuleta tukio la ajabu na akakaidi amri ya Mola wake. Nadhani tuko pamoja ndugu Waislamu. Sasa namaliza khutba na kupeni sura Taha aya 116 hadi 117. Anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba. Iblisi peke yake ndio aliokataa. Faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjik. Tukamwambia Adam, huyu Iblisi na adui kwako na kwa mke wako. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, basi chungeni asije akawatoa peponi bana mkawa waovu. Aliwapiga vita, aliwapata Adam na Hawa, akamwambia nikuelekezeni ufalme ulio mzito, mtaishi ndani yake milele. Kawateka akili, kawazidi baba yetu na mama yetu. Wakasema ndio. Wakasema Mungu alipowakataza msile matunda ya mti huu peke yake, kuna mambo mkila matunda ya mti huu nyinyi mtakuwa sawa na malaika, daraja yenu zito kabisa. Na baadhi ya watu wapenda wanawake anasema ile tunda ilikuwa wanawake kafanya zinaa, huko ni kumkufuru Allah na mitume wake. Adam hawezi kufanya ushenzi kama huo. Allah amesema shajara, mti mti, matunda matunda. Wakala wakawa wenye kushushwa katika pepo kwa sababu yake yeye. Ndugu Waislamu, namaliza na sura As-Sad, sura ya mwisho katika sehemu saba nilikwambieni Allah ameelezea habari hizi pale aliposema idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya Yadayhi astakbarta am kunta minal 'alin qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwa kuwa aya zote zinafanana, sehemu kwa sehemu inatofautiana. Tosheke na hayo. Mwisho ni suratu As-Sad. Allah subhanahu wa ta'ala amezielezea habari hizi. Ndugu Waislamu, katika tafsiri ya Ibn Kathir ametuelezea kisa cha mcha Mungu aliyemwabudu Allah zaidi ya miaka 70 au 80. Maarufu alikuwa anajulikana kwa jina la Barsis. Huyo alikuwa mcha Mungu. Vijana wanasema alivunja rekodi kwa ucha Mungu. Ibilisi akatafuta wapi atampitia, na hiyo kazi kaifanya mwenyewe zoezi hilo, hakutaka kumzuia ifriti mdogo mdogo katika watoto wake. Jirani yake kulikuwa na vijana watatu wa kiume na dada yao mmoja, wazee walishafariki. Vijana wakafunga safari kwenda kufanya jihadi katika mikoa fulani ya mbali zama hizo. Katika Sura Al-Hashr aya za mwisho, rejea tafsiri ya Ibn Kathir amezielezea habari hizi, mjeledi wa 4 ukurasa 100, ukurasa 403, tafsiri ya Ibn Kathir. Wakasema nani tutamkabidhi dada yetu huyu tunaondoka jihad? Wakasema hapa toni mtu wa kumkabidhi zaidi ya huyu mcha Mungu. Wamemwamini mpaka amekabidhiwa dada mtu peke yake, ana hema lake amejenga porini kama mbali na watu. Wakamfuata, kambembeleza, wewe mpenda kheri, tutamjengea hema jirani na wewe, mchunge dada yetu, hakuna mtu ambaye tunaweza tukamkabidhi, sisi tumekuamini sana wewe kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Tabani Ibilisi kumwambia ndio kheri zenyewe hizo, kheri zenyewe hizo. Na wakati mwingine kheri ya kweli kabisa nakuelekeza, wanasema vijana ile kutia kwenye 18 zile. Napenda kuzungumza lugha ambayo vijana wanaelewa, kwa sababu naamini nina vijana katika msikiti huu ambao kwa usiku wa jana wengine wameniambia wanatokea maili moja Kibaha kuja kuswali hapa, na asubuhi ya leo wengine kutumia message wanatokea Mkuranga asubuhi saa 2 wanapanda gari kuwahi khutba ya hapa. Sasa napenda kuzungumza lugha ambao wananielewa wao. Akajengewa yule bwana mwezi mzima hana habari na yule, kafa ndani, yuko hai hajui, tu ibada mcha Mungu. Iblisi akamfuata. Taban humuone anaingia ni shari ya waswasi al-khannas, ambaye mcha Mungu gani? Pengine kashakufa mwe ndani, amana hiyo umepewa, kwani lazima uingie? Simama mlangoni, sema hodi hodi, asalamu alaykum, mmeamkaje? Inatosha. Tukisikia sauti yake tumeamka salama, inatosha. Lakini kweli hatuonani, wacha kama sauti sio mbaya. Cha bwana mkubwa kavutwa hivyo hivyo, mmeamkaje? Tumeamka salama. Haya, kila asubuhi imekuwa ada yake, mmeamkaje? Tumeamka salama. Akaambia bwana, ndugu zake wakirudi kumkuta akakonda konda yule, kuonekana wewe ulikuwa umsimamii. Sasa bora unge ndani umcheki cheki sura yake, labda kanona au kakonda. Mcha Mungu wa miaka 80 Barsis akaenda. Iblis kavuta kavuta, kampambia kampambia, Barsis cha Mungu kaweka pembeni, akakutana na yule dada kimwili. Hatari kubwa sana. Bila kumtaka Allah msaada, wallahi hatuwezi kumshinda huyu bwana. Sasa Allah mtihani aliyojalia, na ndio mitihani ya mimba za zinaa. Siku hiyo inaingia, wewe mwenye ndoa utakata miaka 5 na mtihani huo hujapata mtoto. Lakini hii inaingia dakika moja tu, na akitoka mtoto copyright na baba ile mradi asiruke. Usifanye mchezo na Mungu wewe. Ndugu Muislamu, Ibilisi sasa wale bwana amerudi, mimba bado ni changa. Astaghfirullah, kabla ya kurudi kwao Ibilisi akamwambia, wewe utakuwa umeshaharibu sum'a yako, una sifa nzuri tena mji mzima. Na hao bwana wanarejea kurudi, mimba ni mwezi wa pili, binti anatapika, watagundua tu hawa, hii haijifichi. Cha msingi fanya kitu kimoja bwana, umwendee usiku wa manane, mchinja kumzike. Afu tuambie maskini aliumwa sana, alikufa, nimemstiri. Bwana mkubwa akafanya wazo, sema hii ndio wazo lenyewe, nitafanyaje mimi? Akafanya.
Kamchinja mtoto wa Kiislamu baada ya kumnajisi mtoto mtakatifu. Wamerudi, yule bwana akaanza kulia. Tayari Ibilisi ashakuwa ni rafiki yake. Na watu wa Ibilisi bana hatari bwana, hata kwenye kesi akachonga maneno mpaka akashinda. Pamoja yeye ni muovu, sababu Ibilisi ananyosha ule ulimi. Basi yule bwana akashukuru Mungu kwamba alhamdulillah kwamba amekufa maswali ndani ya sijda, dada yenu mcha Mungu. Ibilisi usiku ule wanalala kwenye nyumba ile, kwenye hema ya dada majirani na Barsisa, kamwambia mkubwa nao, kaka mkubwa kuliko wale wawili, akampa picha yote kwenye ndoto. Akamfuata wa pili, akampa picha yote kwenye ndoto. Akamfuata watatu, akampa picha yote. Asubuhi kuamka kila mmoja, jamani, mjana nimeota. Hata mimi nikasema hivyo, unaona mimi nimeota. Hata mimi nimeota. Nimeota nini nyinyi? Ndoto ikalingana. Mpaka pahala alipomfukia akamzikia. Ibilisi kaonyesha mpaka picha, kama hamwamini nendeni sehemu fulani utaona. Umeamka kila akisema hii ndoto haiwezekani, sio uongo. Twendeni. Wameenda. Kweli eneo lililoelekezwa kufukua dada yao ameshafariki. Na akachinjwa. Barsisa amekamatwa, amepigwa, akasulubiwa, wakaitwa watu wa mji mzima, wanakwenda mjini kuwaita wale watu waone hana uchamungu wote, kajifanya kimbia mjini kwenye maasi, kijijini huku kafanya maasi. Walipoondoka Ibilisi akajitokeza, akasema bwana, mimi ndio nimefanya mambo yote na mimi ndio mzee wa fitina. Unataka leo ushinde kutoka kwenye kesi hii, nisujudie mara moja tu, mimi nakutoa katika balaa hii. Sasa Allah anaelezea katika sura Al-Hashr aya za mwisho, asema kamathali shaitani idh qala lil-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shetani, kumbuka alipomwambia mwanadamu mkufuru Allah, nisujudie mimi. Alipomsujudia kweli akamkufuru Mola wake na akamsujudia Ibilisi, akasema oh, mimi niko mbali na hii sijda, sio ya kwangu. Mimi sijakwambia hivyo bwana. Ile bwana kweli kamdondokea kumsujudia Ibilisi amuokoe, akamwambia ni bari'un minka, niko mbali na wewe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ibilisi kaingia mitini na Barsisa wakarudi jamaa, kashambuliwa na watu wote na akanyongwa na akamalizwa. Hivi ndivyo alivyokuwa na vitimbi Ibilisi. Na maliza nakwambia Nabii Yahya katika vitabu vya tarikhi wa ulama umma wanasema alikuwa ndani ya boti siku moja anavuka maji, alikutana na mtu ndani ya boti akasema, wallahi wewe utakuwa ni Ibilisi. Manabii walikuwa wanaona. Muhammad aliwahi kumkamata katika sala al-Isha akamtikisa pale alipotaka kupita mbele yake na kumkatia swala yake. Akasema wallahi sitokuacha na kuungua kwenye meli yote watu wote, huyo Ibilisi, mpaka unijibu swali langu. Kaifa haluka maa ibadillah, unaendeleaje na kazi yako kupotosha waja wa Mwenyezi Mungu? Na uniambie ukweli, na ukikataa na kuungua mbele ya umma hapa. Nabii Yahya alayhi salam wallahi ametamka maneno mazito, ondoka nayo Uislamu kichwani. Anasema kuntu mualliman lahum fa asbahtu tilmidhan lahum, mwanzoni nilikuwa teacher nafundisha mimi mbinu za kumwasi Allah, maovu yalivyo, jinsi ya kujirusha, jinsi ya kula raha zao, nilikuwa nawaelekeza mie.